Ufundi washi hiyo. Kwa hiyo engineer unaonyesha kwa vitendo.
Sawa sawa.
Kwa mwenyekiti, kwa kifupi, hali ya ujenzi kama jinsi mnavyoiona, na mpaka sasa tumeshaanza kugawa fomu kwa wazazi kwamba tarehe 18 ya mwezi huu tunafungua shule rasmi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tumepewa wanafunzi 214.
214.
Kati ya 214, 90 ni wavulana na 124 ni wasichana. Target yetu ni 240. Yes. Sasa nadhani tuone kama kutakuwa kuna wengine ambao hawajapata nafasi, basi nadhani watatusaidia kuchukua tuweze kuwasaidia. Kwa sababu hata viti tumetonga 240 na vyumba vilivyopo sita hivi ni kwa wanafunzi 240.
Mimi nadhani sasa hivi moja ya changamoto sema, kwa mfano kama wale tuliokuwa tumewaleta Mandela chumba bado hakijapata vizuri. Na kama hapa pamoja na kuwapa, lakini inaonekana bado kuna nafasi. Baada ya kuwapeleka umbali mrefu kule, ni afadhali ya wengine wakapunguziwa hapa, kwa sababu tayari kule washaanza kulalamika hawana, na kwa sababu madawati hapa pia yale yapo. Sasa mimi labda ushauri wa kwangu, kwa sababu cha kwanza tunataka ile pale yapandishwe benchi zile na bati.
Sawa.
Lakini wakati huo kimbizeni kwanza kukamilisha hivi, kwa sababu mtakapokuwa mmekamilisha hivi vilivyoko hapa kwa sasa, wale wengine wanaanza kupokelewa, wanawezekana kwa wanaanza na shughuli wakati huo tunaendelea.
Sawa.
Lakini matarajio kwamba hiyo tarehe 18 kwamba vyumba vyote viwe kamili, na kama bado basi ni vile vitu vya hatua za mwishoni sana. Mimi niseme kwa sababu kila siku tukija tunakuta kuna mabadiliko. Somo la mwisho tulipokuwa tumekuja hapakuwa na plasta, na pia majengo yale tulikuta watu ndio wanamwaga zege, lakini sasa hivi mbao tunaziona, na pia tunaambiwa madawati kwamba yako tayari labda wakati wote. Sasa hebu tumieni nafasi hii kwamba madawati, hali ya hewa mvua tunakoelekea na hali ya njia kama ilivyo, siku akijua kikitoka nipeleke hapa, kwa sababu kuna vifaa vinalindwa, kwani angalau madawati yakawepo hapa ili wanafunzi wakaanza hapa.
Sawa.
Blackboard ikitengenezwa vizuri hapa, mwalimu anaanza kazi. Na sisi tupongeze kamati na tuendelee kote tulikopita, shughuli zinaenda vizuri, zinaenda vizuri, na sijui nyinyi change kama ipoje, maana tumeenda kwa wenzenu ndio tumekuta kwenye madarasa mawili wakawa bado wana kama milioni 19.
19.
Sio kwamba 19 kwamba itabaki, ila wako kwenye benchi, lakini fedha waliokuwa bado wanayo wana milioni 19. Nyinyi mpaka sasa kwa mpaka hatua jengo linakuwa linakamilika na kiasi gani? Japo vifaa vingine vinaonekana, au ndio umemaliza kabisa umebakisha hapo?
Kwa kweli sisi mpaka sasa kwa kweli fedha iliyokwisha baki sasa hivi ni ya fundi, kwa sababu tuligawa tenda kwa watu mbalimbali. Maanake mpaka sasa tulipoendelea sasa hivi change iliyo kwenye account ni mafundi wa milango kwa kusema kweli iliyobaki, fundi mjenzi, fundi wa madawati na madirisha, sababu tulizigawa kazi kwa pamoja zile kwa pamoja, ni kwamba kazi moja ikiisha kwa mmoja yuko tayari.
Kwa madirisha maana yake yanatengenezwa.
Yaani nadhani kufikia kesho yatakamilika yote.
Madawati mangapi sasa hivi?
160,
160 kati ya 240.
240.
Kwa hiyo bado madawati kama 80.
Yes, lakini kwa maelezo ya fundi anasema kwamba kabla ya tarehe 18 yatakuwa yapo tayari. Kwa sababu mzigo mkubwa tayari ameshamaliza.
Si labda wataalamu
Kubwa kabisa ambayo tunaliona sasa hivi, nadhani hali ya chanzo unaiona jinsi ilivyo, shida ya maji. Muda fulani tunatoa oda
mvua hii nayo pia ni shida.
ya maboza ya maji.
Sisi hapa tuna bwawa labda, yani tuchimbe labda kisima tuhifadhie, tunahifadhia kwa sababu yanatiririka kama yanasafiri, baadaye tufanye mpango yatokea hapa tuendelee kutumia.
Unajua, kwa sababu kwa ajili ya pressure, lakini tulikuwa tungetengeneza kitu kimoja, kutengeneza karo la kuvuna maji. Kwa mfano hata mvua kama hizi kwa zilikuwa zimenyesha, watu wanachota hapa hapa wanaweka, kwa sababu ile pressure haraka. Lakini tungekuwa na karo letu, maana tungekuwa tunapata maji kwa wingi sana, kwamba ingesaidia kwa ajili ya ujenzi, lakini hata baada ya ujenzi ingekuwa wanafunzi wameweza kutengeneza.
Kwa wingi sana.
Kwa sasa hivi demand ya maji muda fulani inakuwa kubwa sana kwa mji wetu wa Tarime. Kwa yale maboza sasa tunapoyahitaji kwamba yatuletee maji kwa wakati inakuwa ni ngumu, kwa sababu demand inakuwa kubwa, sasa supply yake ni ndogo. Lakini tunafikia mahala tunatumia mpaka baisikeli kutuletea maji, kwamba kazi yetu ifanye.
Zahanati hakuweka karo pale.
Karo lipo lakini halitumii maji.
Lipo hata hapa na kama tumejenga.
Hata hapa
Lakini sio ya kuvunia maji.
Lakini
Lakini sio kutumia maji.
ina zahanati ina lita 4,700.
Sio.
Sio la kuvunia maji.
Yaani mpaka maji
Yaani ile mpaka
Kwa tuweke gari.
Kuleta na kuweka.
mpaka tuweke gata la chini.
La juu au la chini? Yaani maana yangu ni kwa nini? Mvua kwa mfano zikiwa zinanyesha, inawezekana muda mwingine tukatumia gharama ndogo ya kumpa mtu wa kuyachota na kuweka
Ndio.
Sawa sawa.
kwenye ile karo. Unaona, kulikoni ile gharama kukodi gari kuja hapa inakuwa ni kubwa zaidi sana. Sasa hiyo kwa sababu maji hapo madimbwi yapo wakati mvua zikiwa zinanyesha. Mtu mmoja anawezekana kama ametumia shilingi 20,000 au 30,000, lakini kulikoni ya kutumia 100,000 ya kuweza kupeleka maji kwa ajili.
Sawa.
Yaani ndio kama ilivyo hiyo nini inakuwa inasaidia.
Ni sahihi. Na hilo wazo mwenyekiti ulizungumza sahihi, kwa sababu hata sasa hivi mchana tulizungumza kwamba tuangalie sehemu jirani hapa kwenye mfereji wa maji, inawezekana tuzibe, tuchimbe ili kwamba maji yaweze kuwa, ili mvua ikinyesha tutegeshe yale maji kwa pale kuleta hapa Chalinze itakuwa ni tatizo, kwa sababu gharama kubwa zaidi, kwa sababu ya nature ya mji ambao tunakaa.
Sawa. Okay.
Kwa nadhani hiyo kazi tutaifanya jioni hii, tafute mtu atutegeshie pale, kwamba mvua ikinyesha tuwe na hifadhi nzuri ya maji.
Mimi nadhani waandishi wa habari, nadhani naona kwamba tulikuwa tumeahidi kwamba lazima watoto tuwachukue, na nilikuwa nikwambia kila mahali tunapoenda unakuta yako mabadiliko makubwa. Kwa sababu tunahimiza wazazi, kwa sababu fomu zimeshaanza kutolewa, na baada ya kutolewa kwa fomu wazazi wanatakiwa sasa kuanza kufuata zile taratibu za usajili wa watoto ili wawapeleke. Na maelezo ya mwalimu amesema mpaka tarehe 18 ndio target yao ya kuweza kuanza kupokea hawa watoto. Sasa ni vizuri tuwaambie umma kwamba serikali ya John Pombe Magufuli kupitia halmashauri zake kwamba sisi tumetekeleza kwa vitendo kwamba wazazi wote wenye watoto wao wote walikuwa wameacha nafasi wanakuja kwenye shule zetu. Kama mnavyoona hapa, ukienda Ndaula, ukienda kama tulivyokuwa Kimange, ukienda Matikwili, ukienda Kiwangwa, ukienda pale Mboga, ukienda Kikaro, hali ziko tofauti. Kuna wengine wamemaliza plasta, kuna wengine ndio ambao wanamalizia hivi plasta, kwa maana ni ujenzi kwamba watoto sasa wapate nafasi. Kwa hiyo wito mkubwa ni wazazi sasa kuwapeleka watoto shule. Na hili sasa sijajua nyinyi kwamba kwa shule hii natumia uniform zile za Chalinze au natumia uniform ya aina gani?
Ni swali zuri mwenyekiti, tumekaa kama kamati tukakubaliana hawa watavaa dark blue
Na kwenye fomu hii imemwelekeza mzazi
vizuri kabisa, na pia tunakuwa na nini na ushauri mwingine wa ziada kwa mzazi kwamba sio lazima ushone uniform mbili, tuanze na moja kwanza, hizi nyingine baadaye.
moja. Sawa sawa, basi hilo ni jambo jema sana.
Na pia kwenye form pale tumwekee ile sample ya kitambaa kabisa, ili kwamba asihangaike, sababu dark blue kwa wengine kidogo ni ngumu kuelewa, au ile blue nyeusi inawezekana kwake ikawa ni ngumu kuelewa. Kwa hiyo tukapata sample tukawekea kwenye form pale.
Basi nadhani wakati nakimbiza hapa na madarasa ya kichoo, kwa sababu ndio huduma kubwa sana muhimu, kwamba watu wakimbize kwenye choo kile, ili mpaka tarehe 18 tunaona madarasa yamekamilika na choo kimekamilika, ili wakati watoto wakija hapa kusiwe na tatizo tena kwamba shule inafunguliwa lakini choo hamna.
Sawa sawa kabisa.
Sasa hivi ni jambo jema sana.
Ni sehemu mwenyekiti na
Basi tuwashukuru na tunaenda kwa sababu tuna kikao hapo mbele, lakini kila siku tutakuwa tunaendelea mpaka kieleweke kuweza kuangalia namna ya kuingiza kwenye bajeti.
Ehe, ya kuangalia.
Lakini pia tunataka baadaye tunaana mwenyekiti na uongozi wa kata. Tunao wadau wengine ambao walioko hapa, kwa mfano tunao wale watu wa chuo, tunao watu wa Twyford, tunao watu wa nini wanatengeneza majani kwa sababu shato hao nao pia tuone mchango wao.
Eh. Eh. Eh, ndio. Shato.
Inawezekana mwingine hapana bulldozer akaburuza kutusaidia kuburuza, lakini baadaye mwingine anaweza akasema akachukua dust au kifusi kwa ajili ya kuweka kabla ya budget, ili tufanye nao mazungumzo hao, na kwa sababu tunaendelea na tukamwambia kwamba sasa amesema kesho atatupa gharama hapa, atakapoonekana kipi ambacho kinawezekana kikaonekana kuweza kufanyika.
Kabla ya budget.
Sisi tukaona kwa sababu pamoja na shule ni lazima kuna swala barabara. Ndio maana asubuhi tukamwambia waanze, walianza.
Sawa sawa.